Maduka mawili ya bidhaa na vyombo na mikate yameteketea kwa moto usiku wa kuamkia leo Jumatano Januari 8, 2025 wilayani Handeni mkoani Tanga, huku wafanyabiashara wakilalamikia jeshi la zimamoto na uokoaji kushindwa kutoa msaada kwa haraka. Wakizungumza kwa nyakati tofauti na Mwananchi Digital, wafanyabiashara wa maeneo ya Chanika wilayani Handeni walisema moto huu ulitokea majira ya saa 8 kamili usiku huku chanzo kikiwa hakijulikana. Wafanyabiashara hao wamesema licha ya taarifa za moto kutolewa mapema, hakuna msaada uliopatikana kutoka kwa jeshi la zimamoto na badala yake moto ulizimwa kwa kutumia maji kutoka msikiti wa jirani. Mfanyabiashara Pastor Rishayo amesema wafanyabiashara na wananchi walijitokeza kwa wingi kusaidia kuzima moto, hatua iliyosaidia kuzuia usisambae zaidi kwenye maduka mengine. Amesema moto ulikuwa mkubwa kiasi cha kushindikana kuokoa mali zilizokuwa ndani ya maduka hayo. Zimeungua zote, hakuna kilichotokea. Mfanyabiashara mwingine Rajab Bakari amesema serikali inapaswa kuona umuhimu wa kuipatia wilaya Handeni gari jipya la zimamoto. Amesema licha ya wananchi kuchangia kodi zote muhimu, changamoto ya ukosefu wa gari la kuzima moto imekuwa ya muda mrefu bila ufumbuzi. Zimamoto Handeni walipata taarifa mapema na walifika, lakini hawakuweza kusaidia chochote. Tumetumia maji kutoka msikitini kuzuia moto kusambaa zaidi. Serikali inapaswa kulifanyia kazi swala hili haraka ipasavyo. Hata hivyo, mkuu wa jeshi la zimamoto na uokoaji wilayani Handeni Ramadhani Matipwili amekiri kuwa wanakabiliwa na changamoto ya ubovu wa gari la kuzimia moto. Amesema taarifa ilishatolewa kwa mamlaka husika na kuna ahadi ya kutatua changamoto hiyo ili kuimarisha shughuli za uokoaji. Mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni Musa Mkombati amesisitiza umuhimu wa kushughulikia swala hilo mara moja. Amesema matukio ya moto yamekuwa ya mara kwa mara na kukosekana kwa msaada wa haraka kuendelea kusababisha hasara kubwa kwa wananchi. Aidha, Machi 8, 2024 maduka matatu yaliteketea kwa moto katika eneo la Kivesa ambapo moja pekee lilifanikiwa kuokolewa kwa sehemu ndogo kutokana na ukosefu wa vifaa vya kuzimia moto. Hali hii inaonesha haja ya dharura ya kuboresha miundombinu ya uokoaji wilayani Handeni.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.